Konde Boy Mjeshi ameendelea kutawala zaidi kwenye trending za mitandao ya kijamii. Of course ni kuhusiana na swala zima ya yeye kutambulika kama huenda akawa ni the new father baada ya kubahatika kupata mtoto pamoja na mke wake ambaye anafahamika kama Sarah TZ. Lakini vile ameendelea kutrend zaidi kwenye swala zima la kimuziki. Tunafahamu baada ya kutoa album yake ya Afro East album ambayo ilikuwa na ngoma takriban 18, ikiwa baadhi ya ngoma kupitia album hiyo tayari zishatolewa video, lakini vile vile baadhi ya ngoma bado hazijatolewa video. Lakini naweza nikasema ni moja ya mtu ambaye alijaribu kuthubutu kuja na album, na album yake imefanya vizuri sana kwenye terms za mauzo, kwenye terms za streams ambavyo zimeweza kutembea kwa haraka zaidi, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wameishikilia kwamba huenda album zinakuwa ziuzi, na ndio maana hata wasanii kupitia Bongo Tanzania wamekuwa hawadeal sana na album. So ila kwa Harmonize kwake imekuwa ni tofauti zaidi. Kumbuka tu Harmonize alitoa hadi nyingine vile vile mwezi wa 11 kudondosha album nyingine. Ili ilikuwa ni swala ambalo lilifanya mapema tu baada ya kufanya uzinduzi wa Afro East album, na akaika wazi kabisa basi very soon vile kwa mwezi wa 11 atadondosha album nyingine ambayo pia itatoka within the same year. Naweza nikasema ni la tofauti zaidi kumwona mwanamuziki ambaye anakuja kwa mara ya kwanza kutoa album alafu akatoa album mbili kwa wakati mmoja. So inaonyesha probably kabisa kwamba huenda album ya kwanza Afro East album labda ilimpa mapato mazuri zaidi, ndio maana hii pia ikamsukuma Harmonize kuja kwenye kutoa album nyingine. Jambo pekee lilobakia ni watu kufahamu jina la album ambalo linakuja, kwa sababu album ya kwanza tukumbuke ilikuwa imepewa jina la Afro East album, ambayo tunafahamu mara nyingi sana alisha kufanyaga zile EP, nazungumzia kama unaweza kuzungumzia short album ambazo mara nyingi vile zilikuwa zikitumia jina hili la Afro East album, na aliita Afro East album kwa sababu ilikuwa ina madhi fulani ya kiafro afro, alafu vile ilikuwa inahusisha mziki wa East Africa. So ilikuwa ni vitu ambavyo amefanya kama mchanganyiko fulani, na ukiangalia ni mziki ambao umehusisha wanamuziki wengi sana vile wa Kinigeria ambao waliweza kusikika kupitia album yake, kama Burna Boy ambaye pia aliweza kusikika kupitia album yake hiyo ya Afro East. So kuja na jina jipya ambalo ataliitia kwenye album yake hii ambayo aliahidi kutoa mwezi wa 11, ambayo ameipa jina la High School the Album. Hili ni jina ambalo Harmonize amelipa kiwa bado watu hawajifahamu zaidi nini maana hiyo High School Album, kwa jinsi ambavyo amekuja kuitoa. Kupitia ukurasa wake Instagram alipost vipicha akiwa amekaa kwenye meza, alafu akaandika High School the Album, alafu akamalizia hivyo, na tunafahamu kabisa ndio kitu ambacho alikiahidi kwamba mwezi wa 11 kitatoka, na ukizingatia huu ni mwezi wa 10, so ni vitu ambavyo vinakuwa vikikaribia kwenye ile mwezi wa kabisa yeye kuweza kutoa album yake hiyo ambayo inakwenda kwa jina la High School the Album. Nikufahamishe tu kwenye album hii ya High School ni album ambayo Harmonize alidai ngoma zote ambazo zitakuwa zikipatikana kupitia album hii zitakuwa zinaimbwa kwa lugha ya Kiingereza. Alisema aliamua kufanya hivi kwa sababu anaamini sana amekuwa na mashabiki wengi lakini hawaelewi kile kitu ambacho yeye anakuwa kikitoa. Na hata ukiangalia kwenye Afro East album ambayo vile kuna ngoma ambazo alijitahidi kuimba Kiingereza sana, ngoma ya Bedroom vile vile ilitumia lugha ya Kiingereza, ngoma nyingi zaidi ambazo zimeonekana pale zilitumia lugha ya Kiingereza. Hii ni wazi kabisa huenda Harmonize kwa sasa hivi sasa ameamua kuja na mtindo huu wa kutwist muziki kidogo Bongo Flava, yani inakuwa ni zile zile melody za Kibongo Flava, lakini lugha ambayo anaitumia inakuwa ni lugha ya Kiingereza, ili wale wageni ambao wanapenda kusikiliza muziki wa Harmonize waweze kusikiliza na waweze kuuelewa zaidi. Japokuwa kwa upande mwingine hili ni jambo ambalo wengi zaidi walilidis kwa kuzungumzia kwamba huenda Harmonize hatofanikiwa kwenye suala zima la kuimba lugha ya Kiingereza. Wengine wakidai kwamba kibongo bongo wengi zaidi wanaelewa lugha ya Kiswahili na yeye kutumia lugha ya Kiingereza inaweza kusababisha yeye kulose kidesign fulani mashabiki wa kinyumbani. Tunafahamu mashabiki wa kinyumbani ndio wale ambao kila siku watakuwa na wewe kukusupport kwenye hali yoyote. Na wengine wakadis kwamba huenda kufanya kwake kupitia mziki ambao unatumia lugha hii ya Kiswahili ya Kiingereza inaweza ikamfanya hata Harmonize mwenyewe vile vile kupoteza nafasi ya kuwakilisha lugha ya Kiswahili kwenye sehemu nyingine. Tukichukulia mfano mzuri sana sawa kimziki Diamond Platnumz, ambazo kolabo zake za kimataifa ama vitu ambavyo vilifanya Diamond Platnumz kuwa maarufu zaidi pamoja na kutumia lugha ya Kiswahili. So alitangaza muziki wa Bongo Flava na alitangaza lugha ya Kiswahili. Lakini vile vile kumbuka aliweza kupata hadi tuzo ya kuonekana kwamba ni mwanamuziki ambaye anatumia vizuri sana lugha ya Kiswahili, na mwisho siku alionekana kwamba anakuwa akiitangaza zaidi lugha hii ya Kiswahili. So kwa Harmonize kutumia Kiingereza huenda ikawa ni kwa namna moja na lose kidogo kinyumbani kwa kupoteza hata ile nationality ya kuonyesha kabisa huu ni muziki kutoka Tanzania, kwa sababu itaonekana lugha ambayo anaitumia ni lugha kupitia wazungu, ni lugha ya Kiingereza.
Na tukirudi kwenye jina la The High School, I mean High School the album, ambayo mimi kwa tafsiri yangu fupi tu nilivyoelewa ni kwamba alianza na Afro East album ambayo ilikuwa ni album fulani ambayo alishiriki na watu ambao walikuwa kupitia Afrika, wanamuziki wengi sana kupitia Afrika. Harmonize hajawahi kufanya ngoma na mwanamuziki nje kabisa ya bara la Afrika. Yani nikizungumzia mfano kama vile Rayvanny alivyoweza kufanya ngoma na Jason Derulo, kama unafahamu ile TikTok remix, aliweza kufanya ngoma vile vile Diamond Platnumz na wasanii wengi sana kiwemo kina Rick Ross wa nje. Lakini ukija kuangalia kwa upande wa Harmonize, yeye hata alivyokuwa ndani ya collab ya WCB hakuweza kupata hiyo fursa la kufanya ngoma na wanamuziki nje kabisa ya bara la Afrika. So kitu ambacho vile kinatupata hapa kupitia jina la The High School the Album, inawezekana ikawa ni kielelezo rasmi kabisa, na hivi ambavyo amedai kwamba anatumia lugha ya Kiingereza, huenda ikawa kuna kolabo inakuja kwa mwanamuziki Harmonize ambayo kolabo hii itakuwa mahususi zaidi kati yake yeye pamoja na mwanamuziki ambaye huenda atakuwa anatoka nje ya bara la Afrika. Tunafahamu sasa hivi connection yake imekuwa ni kubwa sana. Harmonize amekuwa na ushikaji mkubwa sana na mwanamuziki kama Burna Boy ambaye tunafahamu wazi kabisa Burna Boy vile connection yake ya kimataifa kimuziki imekuwa ni kubwa. So huenda anything can happen kwa sababu amekuwa ni washikaji na amekiri kabisa kwamba kwenye albamu yake basi kutakuwa na makubwa mengi zaidi, na ikiwa kama anapanda kwenye stage nyingine, yani akiwa anaenda ile ki high school zaidi, basi tunafahamu itakuwa ni ile level nyingine zaidi ya kimuziki ambayo yeye atahitaji kutuonesha. So ni surprise gani ambayo Harmonize atakuja naye kwenye album yake hii mpya? Kwa sababu vingi tushaviona kwenye album yake iliyopita kupitia album ya First Album. So hii itakuwaje? Collab zake zitakuwaje? Nyimbo ambazo atasimama yeye mwenyewe kama yeye zitakuwaje? All in all, hata video zitakuwaje? Ni vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakitamani kuzisikia kutoka kwa star huyo wa kimziki Harmonize. Huku akiendelea kutangaza uzinduzi wa album yake ama kuja kwa album yake hii ya pili within the year ambayo ni 2020, ambako tayari ametoa album yake nyingine Afro East. Watu bado maswala yamekuwa ni mengi sana. Huenda Harmonize akawa ni mtu wa kukurupuka sana katika vitu ambavyo anakuwa akivifanya, na hii nimeona watu wengi sana wanaanza kufananisha na vile ambavyo anakuwa akisaini wanamuziki wengi. Of course ndani ya mwaka huu 2020 kasaini wanamuziki wengi sana, na ukiangalia wanamuziki hao wote bado hawajapata platform, na hata yule mwanamuziki ambaye alimsaini mwanzoni kabisa kama Ibra, na hivyo vile platform yake kimziki haijakuwa kivo. So yeye kuendelea kujibrand zaidi ama kudondosha mangoma mengi sana, huku wanamuziki wake kupitia collab yake ya Konde Gang wakiwa kama bado hawajapata fursa kubwa zaidi ya kufanya vizuri kwenye muziki, kwa sababu wengi waliamini huenda hii ikawa ni nafasi labda Country Boy ambaye amemintroduce juzi tu kupitia collab yake ya Konde Gang ndo angepata promo kubwa zaidi, lakini tunaweza kushangaa tena Harmonize ameamua kutwist kidogo na kurudi tena kwenye kufanya kazi zake za kimuziki kwa kuweza kudondosha album yake. So swali ni je, kupitia Harmonize kutoa album yake inaweza ikaua kidiza fulani labda kazi za wanamuziki wake na kufanya wanamuziki wake kuto kufanya vizuri zaidi na mwisho siku kupoteza hata ile biashara ambaye anakuwa akifanya yeye kimuingizia pesa kutokana na kusimamia wanamuziki kupitia Konde Gang. Na mfano mkubwa zaidi ambao nimeona watu wameutumia kutoka kwa the collab ya WCB, Diamond Platnumz the CEO collab ya WCB, unaona kabisa sasa hivi kama mfano 2020 ni mtu ambaye ameachia fursa nyingi sana wasanii kutoa ngoma, na amekuwa mtu ambaye anatoa support kubwa sana kwa wanamuziki wake kupitia collab ya WCB. Alipomsimamia Zuchu kupitia collab ya WCB, unaweza kuona wazi kabisa kwamba Diamond alitoa nafasi kubwa zaidi Zuchu aweze kufanya vizuri, na mpaka leo hii, mpaka hivi sasa Zuchu amekuwa ni mwanamke pekee ama the only artist ambaye amekuja, ni upcoming artist ambaye ameingia kwenye tuzo mbalimbali kubwa zaidi kupitia barani Afrika. So unaweza kuona ni heshima kubwa sana ambayo amegeni kwa wakati wa muda mfupi, lakini yote imetokana kwa sababu ya collab ya WCB as Diamond Platnumz ambaye mara nyingi anakuwaga akidraw attention kubwa sana katika mashabiki zake, akaamua attention hii kumpatia mwanae ambaye anamsimamia kupitia sanaa yake hiyo kimziki ambaye anafahamika kama Zuchu. So huenda hii ingekuwa kwa upande wa Harmonize vile vile angekuwa akiapply hivi ingeenda vizuri zaidi. Ndio maana watu wengi wameendelea kudai ama kuclaim kwamba Harmonize amekuwa akifanya maamuzi mengi sana kwa kukurupuka. Of course ni kweli ilibidi atoe album, lakini huenda album yake hiyo ya pili ingesubiri mpaka mwakani pale ambapo tayari wasanii wake ambao wamewasani kupitia collab ya Konde Gang wao pia wangepata platform kubwa sana kupitia sanaa hii ya muziki wa Bongo Flava.
Ila vile vile wengine wametaka kwamba huenda anataka kuonesha ule umahiri wake katika mziki na uwezo wake wa kutunga, uwezo wake wa kutoa ngoma, kwa sababu tunafahamu kuna wanamuziki wanaweza katoa ngoma moja tu kwa mwaka, mwanamuziki anaweza katoa ngoma mbili, so huenda yeye akahitaji kuonesha ule mchuano wake katika kimziki kwamba mimi naweza nikafanya ngoma nyingi zaidi ama naweza nikatoa ngoma nyingi sana, kwa sababu kila mwanamuziki ana namna ya kujibrand, na huenda kwa upande wa Harmonize kwake kujibrand kwake kupo kwenye kutoa album nyingi nyingi, na watu wengi ambacho wameendelea kukitazamia kwamba huenda hata baada ya album ya High School the Album, huenda kuna album nyingine itafuatia mwaka 2021 kwa mtiririko ambao Harmonize yeye ameendelea kuja nao. Yaani amekuwa ni mtu ambaye anakuwa na ngoma nyingi sana, lakini mwisho siku anahisi labda kuzitoa singles zinakuwa labda zinamcheleweshea kidesign fulani. So yeye amekuja na flow nyingine ya kimuziki, amekuja na style nyingine ya kimuziki kwa kudondosha album. Nini maoni yako juu swala zima ya The High School the Album ambayo Harmonize yeye ameweka wazi kabisa jina album hiyo, ambayo bado maneno ama jina la album hii bado halijaeleweshwa vizuri nini maana yake, lakini tayari tunafahamu mwezi wa 11 ndo siku ambayo ama ndo mwezi ambao yeye ataweza kuintroduce album yake hiyo kwa mara ya pili ndani ya mwaka huu 2020. What's your comment, bila kusahau kusubscribe na kuangalia kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia.